Tatu, tumepewa muda kidogo. Ninaomba sisi kama vijana, yale mabadiliko ambayo Mtakatifu Paulo ameyazungumza, ninaomba wote tuwe na uthubutu. Mgeukie mwenzako mwambie kuwa na uthubutu. Wengi tunaogopa, tunakosa uthubutu. Tunakosa nini? Uthubutu. Mnaweza mkapanga jambo kama mashosti, mkapanga nini, mkashangaa kati yenu watatu wanne, kasnichi kamoja kakatokea, mwenzangu, wakinigundua mimi watakuja nyonge, mtanendeni nyinyi wenyewe. Hana uthubutu. Vijana wengi wanakosa uthubutu. Ni lazima uthubutu. Thubutu. Thubutu. Thubutu kwenda kanisani, thubutu kuwa na uthubutu. Thubutu kuanzisha biashara ndogo, thubutu. Mbona una uthubutu? Thubutu kuingia kwenye ndoa, thubutu. Mbona una uthubutu? Unaogopa. Thubutu kuingia kwenye ndoa, eti tu mko kwenye uchumba, eti mko kwenye uchumba mwaka wa 5, kwa unapata masters, unachukua PhD mwaka wa 6, huyu mwanangu amekomaa tu bado, eti amekomaa. Thubutu kuingia huko, vaa pete, jisikie raha. Na mimi engagement, ukiwa unapiga picha unafanya hivi. Yaani ukipiga picha mzee wangu mkono huu hapa, dada mko. Kuna raha yake pia. Mwamba kapiga goti jamani, nini nini. Sure. Nani hapendi bwana, wengine wanapenda bwana. Thubutu, we mwamba na wewe thubutu. Thubutu. Fanya kuwa na huo uthubutu. Thubutu kuingia kwenye chama ambacho kinakujenga, chama cha wanaume wenzako, kikundi cha wanaume wenzako. Thubutu kuingia kuimba kwaya. Thubutu. Thubutu. Eti nikiimba kwaya watanionaje? Watakuonaje wao Mungu? Watakuonaje wao ndo kanisa? Watakuonaje wao ndo wanakulisha? Wanakucheka tu alafu wala hawakusaidii. Thubutu kufanya hivyo. Thubutu kwenda kupokea Ekaristi Takatifu, mwili wa Kristo. Naam. Thubutu. Wewe unashangaa mwaka mzima kijana kabisa, kijana rijali, kijana shabaru barubaru kabisa. Mwaka mzima kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Tunapo nani aulae mwili wangu. Yeye kazi yake kupisha wenzake tu. Na anaimbiaga hapa hapa. Na kuinywa damu yuko hapo hapo. Wenzake wanaenda, yeye yuko hapo hapo tu. Aula. Na anaimba vizuri kweli. Aula. Sasa yeye anakula nini? Lakini kuimba anaimba vizuri mwaka mzima. Aula mwili. Tena na mashauzi unakuta anatabasamu, umekula nini? Wenzako wanaenda, wanarudi, unawapisha. Nendeni jamani. Kwani hutaki kula? Hutaki Yesu wewe? Jamani. Hebu mgeukie mwenzako mwambie thubutu basi. Mwambie thubutu bana. Ni kipi kinakuzuia? Ai. Sakramenti ya kitubio iko pale, yani iko imeachwa, iko wazi wazi. Kamata pata kwa ya baba njoo nisafishe. Sisi ni makapenta tu. Sisi ni kama manikio, unakuja unavuta. Hata kama ile dhambi inajirudia mara 50, njoo. Jamani, njoo. Mwambie Mungu, hichi ndio kilema changu. Unaogopa nini? Eti angalau mara moja kwa mwaka. Na wewe kweli mara moja kwa mwaka. Hiyo kwa mwaka yenyewe mpaka usukumo kweli yani. Ameogopa Mungu kiasi hicho. Kuwa na uthubutu. It is very important. Thubutu wewe kijana, thubutu. Thubutu kufanya lile ambalo linampendeza Mungu. Thubutu kufanya lile ambalo linakuongezea wewe thamani. Thubutu kufanya lile ambalo litakuletea maendeleo. Thubutu kufanya kile kitu ambacho, vijana wangu wapendwa sana, kesho kitakuachia hadithi iliyo njema na nzuri. Thubutu. Kwa nini unaogopa? Kwa nini? Thubutu kuwa kiongozi mwema na mwenye haki na mzuri. Thubutu. Thubutu kuusimamia ukweli. Thubutu. Thubutu. Geukia tena mwenzako mwambie thubutu. Mwambie thubutu. Sio mnathubutu tu kwenye mambo ya udaku.
Kama wadada unakuta amevaa kadera kake na kuambia muda huo kapata kaubuyu mahali, yeye muda wote ndo kashikana kadera. Sio unajua mwenzangu nikwambie shosti yule fulani Mariamu, si ameenda kwa Hussein, mamake si akajua. Hapo mzee kadera kameshikilia huko akaja kwenye mchanga. Wewe thubutu katika mambo yaliyo mema na matakatifu. Wewe kijana wa kiume, wewe kijana wa kike, thubutu. Mtakatifu Paulo Warumi 12:2 ananikumbusha hapa. Acha, usikubali tu kufanana na kuiga mitindo ya ulimwengu. Thubutu, thubutu kuwa wa tofauti. Geukie mwenzako mwambie, thubutu kuwa wa tofauti. Jambo la mwisho sasa, na baada ya hapo mtaniuliza maswali. Kabla.